Oh yes, hello hello guys, once again Mark Mr. International, kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stroke subscribe, DCI sent from heaven underscore the antenna man. So ni siku freshi, siku ya leo, buheri wa afya, Mungu amekuwa nasi mpaka siku ya leo na tunafurahia, tunafurahia sana. Natumai pia nyinyi mko chonjo venye mimi niko chonjo. Mungu amenisimamia mpaka nilipo siku ya leo. Natumai mzidi kubarikiwa, Mungu azidi kuonekania venye mmesimama na sisi. It's a blessing, it's a family manzee, be blessed you guys. So today niko hapa nangoja Jonte afike na ndio tujue itakuwa namna hiyo vumbi. Kajua pia kamekasirika, kamewaka. El Nino ni kama imeisha, vumbi ndio inatupiga. So and to those who are supporting Felista pia nawashukuru sana. Tuendelee na hiyo roho, tuone venye atatoka because ni by Sunday, nilipewa mpaka Sunday awe ametoka pale. So man, nawashukuru sana kwa hiyo moyo ya mkunjufu. Yes, so today Mungu ametuonesha siku ya leo kwa sababu lazima tushukuru. Sababu gani? Wengine hawajaona siku ya leo. Na once wewe umeona siku ya leo, that it's a blessing by the way, and it's a miracle. Because ukifunga tu macho hivi kesho unaweza amka na ukute you are no longer here. Wewe unaamka hivi na unaona tu kila mahali ni white. Ama unaamka hivi unaona kila mahali ni moto, unaona. But umepewa hiyo opportunity ya kusee today. Keep on, yani usichoke kushukuru, na si ati tu kwa sababu umeamuka ati unashukuru tu juu nimeamuka ati sasa unashukuru. No, you need to shukuru each and every minute because we don't, inasemekana we don't know the next minute, we don't know the next seconds, we don't know the next hour, we don't know the next day. And since we don't know the next minute, we should pray the next minute iwe better than the last minute yenye imepita. And it's tunasema Mungu asanti sana kwa umbali umetutoa from this year tangu tuanze huko mpaka saa hii we are completing the year, tuko December, ready to jump to the next year, na tunaomba atuzidie uhai ndiposa tuweze kuona the next year, tuweze kuona Christmas pia is coming hapa, wenye takaranga makuku, mamchele, manini. I'm also a chef, you can hire me. You can hire me hapo nikuje nifanye matayarisho maalum. Jamani, matayarisho maalum. You can hire me, tutengeneze mapochopocho, tutengeneze vyakula vile vi hatari, tule, tusherekee kwa nini kuzaliwa kwake Yesu. By the way, it's going to be a beautiful month. This is hata it's already a beautiful month. Kulingana venye you see, it's a very beautiful month. Tunashukuru sana. This is it's go to like what I'm happy about this year ni I have made a new family. I have made a new family which is it is you guys. Unaona, kuongeza kitu kwa maisha si lazima ikuwe hela, si lazima ikuwe nini, lakini you people, you are the new guys in my life, you are the new parents in my life. Unaona, you are the new friends in my life. Yani hiyo ni kitu hata tukiruka tuende the next year itakuwa ni furaha sana kwangu. That is the biggest, the biggest and the biggest achievement yenye naweza sema I have made this year. It has been very wonderful by the way.
You guys, you are very great. Yani ningekuwa na uwezo wa kukuja door to door niwabishie tusalimiane nini, I could have done it. As I said yesterday, hii ni a very good platform yenye pia God ametupatia ya kuweza communicate between mimi na wewe mwenye hatuwezi kutana. But pia si ati hatuwezi kutana, tunaweza kutana pale in future. But it is a way of communication yenye Mungu alipatia binadamu kuweza kucreate two people communicating despite the distance. You are a family. We talk, some of you, we talk, we laugh, we share ideas, we fanye nini hii nini, unaona, and it's very great, by the way. It is very great. It is very encouraging. Yani ni kitu inatia mtu moyo. We talk a lot, we laugh a lot, some we make jokes, unaona, and it's manze, it's very encouraging. Man, I love you guys for the love that you've given unto me. I'm also giving you the love back. Unaona, I'm also giving you the love back because the way mmesimama nasi, mmesimama na sisi, si ile ya mchezo, ni ile ya on a serious business. Yani that man, that is a very big achievement. Yani this year the friendship that I've made, enyewe una feel hauko lonely. Unaona? You feel that you're not lonely, you have people around. And hiyo ni, it is the work from God. Mungu kupatanisha watu wawili anakuanga na sababu. Na sasa mimi amenipatanisha nanyi, unaona, na akawaleta nyinyi kunipatanisha nami. Yeah, unaona, by the way, it's very, yani sijui naweza sema nini. Sijui naweza sema nini. Man, it's very great, man. Nasema Mungu azidi kusifiwa na utukufu na nini, yani everything is such a blessing. Yani I don't know what I can say. So be blessed, guys. Yani sijui naweza rudisha hiyo shukran kwenyu namna gani. Man, shukran, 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 shukran tena sana. May you guys be blessed sana. I really appreciate. I really appreciate. Yani you've been a blessing, umetubariki. Yani I really appreciate whatever you've done. And may God keep on blessing you. May God keep on guiding you wherever you are, everything you're going through. Mungu azidi kuwakumbuka na kusimama nanyi in everything that you are doing and you are planning. May you really be blessed. Na nini?
Mark.
Nini?
Mark, aki mmeniingiza kwa shida.
Shida gani tena? Tena wewe umekuja na mashida, shida ni nini?
Aki mnifanyii poa.
Sasa nini imefanyika tena?
Si mimi niliwaambia ati muache kuniambia niwaonyeshe hiyo location yule mama. Sasa hebu ona sasa niko kwa shida kila mahali.
Shida gani?
Silali na amani.
Ah. Shida gani hiyo tena? Ulali na amani si
Silali na amani. Sasa hebu ona mmeniingiza kwa shida.
Sasa ulali na amani aje tena?
Nalala usiku, naota vitu zinanifuata, saa zingine tena, alafu tena naota ati sister yangu anataka kuniua, giza zinaniandama hadi nashindwa ni nini mbaya, na mimi sitaki hiyo kifo. Kila saa, kila siku.
Hiyo ni ndoto tu.
tangu hiyo siku.
Hiyo ni ndoto.
Ndoto gani, Mark? Mimi sitaki kukufa.
Hizo ni ndoto za kawaida. Ah, hiyo ni ndoto tu ya kawaida.
Mimi sitaki kukufa, Mark. Eh, hapana, hiyo zikuwa ni ya kawaida, Mark. Eh, hapana. Mark, unajua venye mimi nasikia usiku silali, nalala hivi kidogo naanza kuota. Naota nakimbizwa. Tena nikilala tena niamke tena ndoto tena inaanzia tena mwanzo. Sasa sijui hiyo ni nini.
Hizo ni venye uko na hizo mawazo sasa zinakujalia kwa akili, wewe unaona ni kama Hizo ni ndoto za kawaida.
Ai, Mark, hapana. Mark, nyinyi mmeniingiza kwa shida. Sasa hebu ona venye sasa inakaa.
Sasa tumekuingiza kwa shida ama tumekutoa kwa shida?
Mmenitoa kwa shida gani? Na tangu tu nionyeshe hiyo location ya mama ndio sasa naanza kuwa sana mashida, hata silali na amani.
Hiyo ni ndoto, wewe achana nayo.
Ndoto gani? Hapana, Mark. Sister yangu ananitafuta. Eh?
Ananiingiza, yani ananinyonga. Naota tu ananinyonga. Ati ananiua.
Na si usiku
Ananiambia lazima nikufe.
Na si nilikwambia hiyo nini?
Magiza zinanifuata. Zinaniharass sana. Mi
Na unaombanga.
Kwamba hata nikiomba aje lazima tu niote hivyo. Mi hata sijui, mi ndo sijui kuomba ama ni nini. Mark, lakini hapana.
Sasa hapana, na tumekutoa kwa shida tena unaanza kusema.
Mi niliwaambia mama alisema ati hataki mtu aonyeshane kule yako. Si niliwaambia?
Lakini sasa si nini afadhali.
Niliwaambia alisema hataki mtu ajue kule yako. Sasa hebu ona, mi niliwaonyesha. Juu nilikuwa ndio tu uzuri wangu tu nionyeshe kule mama yako. Sasa hebu ona venye. Mbona nyie hamuandamwi, mimi tu ndo naandamwa?
Ndio hautaandamwa tena.
Mark, uko sure?
Hautaandamwa. Sasa unaona hizo ndoto unaota, hizo tu ni ndoto juu uko na ile uoga yenye ya nini.
Mark, uko sure? Hapana Mark. Mark.
Hizo ni zile
Lakini mimi,
hizo ni wacha nikwambie.
Mark, mimi sitaki kukufa.
Hauwezi kufa, si mimi ndo nakwambia. Hizo ni zile ndoto nini, tuseme leo umeota kitu ama leo umefikiria kitu sana inakujanga kwa ndoto kama nini, kama unalala.
Na mimi sifikiriangi ati sistangu sijui nini. Mbona sana anataka kuniua? Mark, mbona watu wanataka kuniua? Kwa nini nimewafanyia nini?
Wewe achana nao watu, tutadeal na wewe, worry less.
Mark, hapana. Ah, Mark, mimi sitaki kukufa. Mimi bado mimi ni mdogo.
Sasa nani anaweza kuua tukiwa tu tunakaa hivi na tunaangalia, anaweza kuja?
Hiyo si kitu ya kawaida, Mark. Si kitu ya kawaida. Aje ndoto inaisha, umeng'ang'ana umeng'ang'ana hadi unanyongwa, unakosa hadi hewa, alafu tena ukiamuka tena ushtuke, urudi kulala tena unaota the same ndoto.
The same ndoto.
Aje. Hivyo sasa ina start afresh.
Ati hebu hiyo ndoto ati iko aje, hebu nielezee.
Kama jana nikilala nilikuwa nimeotaje sistangu amenikujia. Na design venye alikuwa amenikujia si ya kawaida. Amekuja kama amevaa manguo zingine sijui zinakaaje, alafu nikaota ni kama ametoa, ni kama meno zimetoka hivi hivi, alafu damu inamwagika hivi, mimi hata sijui.
Hey.
Alafu nimeota ako na makucha tena nikujia hivi, ananiambia Hadija, Hadija, mimi namwangalia hadi nikasema hapana. Sasa mimi design nakimbia akanishika. Alafu tena kwa kugiza. Mimi hadi sasa ile giza yenye hata sioni penye naenda, sifanyi nini, alafu akanishika. Akataka kuingiza hiyo kucha yake ndani ya koo yangu. Sasa mimi hata sijui hiyo ni nini.
Hey. Lakini mimi nikiona hiyo ndoto tu ni nini, wewe usiwe na wasiwasi.
Hapana Mark.
Hata kama ni ya ukweli tutaomba.
Sistangu ananiambia,
Tutaomba, tutaomba, tutaomba.
Aki Mark, tuombe. Juu hiyo maneno si rahisi. Yeye inanishtua karibu wiki moja.
Na wewe usiwe na wasiwasi bana.
Mark, hapana.
Usiwe na wasiwasi.
Mimi naogopa.
Sasa
Mimi naogopa, Mark.
ile maji nilikupea unamwaganga hapo kwa nyumba.
Sina mwaganga, ndio asinifuate na bado ananiandama kila mahali. Mimi sijui nimefanya. Kwani hachoki na mimi? Kwani anataka nini tena ingine?
Mungu wangu.
Mimi nimechoka, Mark.
Sasa wewe usijali, wacha nione nini. Unaona leo tunataka tuende kwa hiyo nyumba. Tunataka kuomba proper praying. Proper praying mpaka to make sure hizo nini zote hiyo ndoto itarudi tena.
Uko sure Mark itarudi?
Hiyo ndo mimi nakwambia tunaenda kuomba ile design yenye hadi hawata
Uko sure?
Mimi niko 100% sure, you worry less, utafanya nini jambo. Wewe sasa usiwe na wasiwasi ati oh utakufa ama ni don't nini kuweka hizo vitu kwa akili. Kukufa na huwezi kukufa.
Usiniambie hivyo tu kunituliza akili, alafu tena nikirudi kulala alafu ikuwe ni worse we.
Hautali, wacha nikwambie, mimi kitu nakwambia, mimi nakwambia. Tutaenda tuninie hapo. Ama basi tutatoka tuende tuishi penye mimi nakaa. Sasa shida pia mimi hapo naishi na mwenye nyumba hapo. Unaona?
Mark, tafadhali tuende tuishi na wewe. Mimi naogopa kukaa kwa nyumba peke yangu.
Sasa unajua
Alafu sasa nilale alafu aniue ya huku elo.
Sasa hapo tutafanya. Unaona hapo tutaenda leo tuchukue, tutaenda na maji na nini before usiku, before hata tuondoke, tutaenda tufanye maombi moja hapo hatari kabisa. Yaani hiyo ndo juu unajua Wewe kutupea direction ya kutupeleka kwa ule mama, si ati ilikuwa ya pia wewe itakusaidia. Pia wewe itakusaidia wewe mwenyewe. So don't wacha kuweka nini wasiwasi mingi.
Mimi Mark, mimi hata amani yangu, roho yangu haina amani.
Wacha wasiwasi.
Mimi sina amani, Mark.
Wewe wacha wasiwasi, hiyo tunajua vile tutafanya. Stop, unajua ukizoea kuwa na wasiwasi mingi, hiyo inakuanga pia ni italeta mambo mingi na mawazo mingi. Sisi tukikuweka pale tunajua tumekuweka pale kwa sababu gani. Juu huko tulisema tutasimama na wewe mpaka dakika ya mwisho. So you don't worry, mpaka dakika ya mwisho.
Sasa mnasema mnasimama na mimi mpaka dakika ya mwisho. Hiyo siku kwa nyumba hadi aki Mark, mimi naogopa. Mimi siwezi enda.
Wacha mimi nakwambia mpaka dakika ya mwisho tutasimama. Maombi, nini, hata chakula, kila kitu. Hata tutajua vile tutafanya. Hata jana ile kitu uliniambia ya zile vitu za kimwanamke, wacha tuone vile tutafanya.
Ni sawa tu, wacha tu nijaribu kukuamini tu kwa sahi, lakini bado
Si kwa saa hii, we niamini. Mimi wacha nikwambie, mimi najua kitu nasema. Na saa hii hatuwezi kurelease ati uende ushago ama uende sijui kwenyu wapi ama wapi. Saa hii stick with us here. Hakuna mahali juu immediately utatoka hivi nje, siku safe hapo nje. Siku safe hata kidogo.
Mimi
Wewe vumilia tu hapa.
Mimi Mark, mimi unajua venye kukufa eh.
Hauwezi kufa, mimi ndo nakwambia hautakufa. We maintain hapa.
Mimi aki mimi naogopa. Eh, Mark.
Ni sawa, kuogopa ni sawa. Sawa, wewe kitu wewe udu, we maintain na sisi, usijaribu kuenda any corner. Maintain tu pale until mimi mwenyewe ndakwambia. Hata sasa hivi unaona mimi nashinda hata umekuja hapa kufanya nini, nilikwambia usitoke huko.
Sasa mimi naogopa kwa nyumba nikikaa peke yangu alafu tena kuja ya huko leo sasa isikuwe ni ndoto. Mimi ndafanya si niko na hiyo nyumba nitoke. Mimi siwezi kaa.
Usiwe na wasiwasi. Don't worry. Wacha tutaenda pale, tutaomba mpaka nini tuvunje hizo mapepo za mandoto mbaya mbaya. Mr. Jonte. Wewe unasikia una hiyo saa yote umechelewa bana. Unasikia kitu Hadija anasema. Kwani umepata bibi ni?
Hebu songa tu kando kwanza.
Umepata bibi na uniambii.
Ongea tu story ya bibi ukaja juu ni nani? Ukaja juu ni nani? Ongea tu story ya bibi.
Na umetoka naye wapi? Alafu jana pia haukukuwa hapa.
Ongea
Nilikwambia na kungoja na hukukaa.
Jana nilikuwa nimeenda.
Kumbe ulikuwa na yeye.
Si. Ma, mimi nakwambia hivyo vile unaongea, ukaja juu ni nani?
Sema tu ukweli. Kwani
Hautaongea.
Don't. Najua hizo tactics zako. Jana kumbe kama umepata mchumba unasema tu wenyewe.
Jana nilikuwa na my family, nilikuwa na sisters zangu. At least I had to spend time with them. Unaniambia nilikuwa
Kama okay, mimi naitwa Mark.
Anakujua.
Si labda ulimuintroduce kwanza. Huyo anaitwa Hadija.
Mark. Max.
Yeah.
Unakumbuka Max ni nani?
Si mimi ni Mark na pia Maxwell.
Unakumbuka there is only one person, there is only one person anakuita Max.
Lakini si ule Maxwell mwingine. Si hata mamangu ananiitanga Max.
Achana Maxwell Max.
Si ndio mamangu ananiitanga Max.
Sawa. This is Latifa.
Hey, acha kunipima.
Najua this is Latifa, Mark.
Uli
Acha kuniangalia hivyo.
Udem, wachana na udem wewe.
This is Latifa, Mark.
Ule mmoja.
That mmoja. Si Mimi sijui ongea na
Kwani ashaji nini? Ashafanya Latifa.
Yes, Latifa.
Hey! Kwani ashafanya ile maneno?
Mimi hizo vitu zako
Nini? Ushafanya ile maneno?
Trust.
Mimi si trust.
Trust.
Kwa sababu unakumbuka, unajua wewe unaweza chukua tu watu na unaleta leta tu hapa ati unakuja hata na Latifa. Amekwambia ile kitu.
Acha nikwambie. Latifa. Nini mbaya na huyu?
Nyinyi mko na kakitu between nyinyi wawili.
No, mi nafanya hivi najaribu explain anaangalia nini hapa? Max, ile time tukiwa na Latifa alituambia aje?
Si alisema kuna secret word.
Ndio hiyo.
Amekuambia.
Muulize.
Amekuambia.
Muulize.
Wewe ni jibu.
Naweza mleta hapa kaja niambie.
Wewe unajua unaweza kuta tu amekwambia.
Naweza mleta Kwanza hata sijamtafuta amenipata.
Ni ile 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 ile.
Si alisema akitaka kutupata atatupata.
Na Jonte. Amekuambia ile ile ni maneno.
Mimi hata sijui jina yake real. Sijui hata jina yako real by the way. Last time tulikutana ulituambia ni Latifa lakini unabadilisha. Wacha tu ni stick to Latifa. Ambia huyu kenye ilikuwa inafaa.
Ndio unajua wewe unijibu. Amekuambia ile.
Si nimesema amenipatia signal. Mimi najua signal.
No.
Ndio maana nimemtrust.
Hebu nipe hiyo signal. Unajua I don't trust these people wanaweza kuja.
Hiyo signal nani alisikia?
Ni sisi.
Wawili.
Eh.
Wewe, mimi na yeye pekee ndo wanajua.
Yeah, watatu tu.
Hiyo hata spirit ingekuwaje ingesikia.
Ehe.
Acha akwambie.
Hebu niambie. Hey. Kwa hivyo ni yeye.
Sasa unaona sasa siku hizi mimi ni jinga type.
Kwa hivyo
Umeniamini, umenikumbuka.
Siku hizi natulia.
Wewe ushafanya hiyo maneno.
Yeah, Adija.
Wacha kujifanya hapa.
Wewe unanijuaje? Ngoma kuna unaenda ndapo ukiambia ambia watu jina yangu.
Kwani ushachanganyikiwa huyu ni mama?
Adija, umenisahau, ushanisahau.
Mimi nakwambia wewe umekufanya nini na huyu msichana?
Hakuna, si alikuwa ananiambia naota ndoto mbaya.
Umenisahau?
Wewe ni nani basi? Mimi sikukumbuki. Mimi hata sikujui.
Kwani hujabadilisha accent?
Nilibadilisha.
Mimi hapana, mimi niliwaambia nyi watu nyi si wazuri. Huyu tena nani tena mmemleta hapa na mnamwambia ambia hapa jina yangu?